Uwe na kiu, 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 kiu iko ndani ya kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu kila siku, kujaa Roho Mtakatifu. Nirudie tena, uwe na kiu ya kujaa nguvu za Roho Mtakatifu kila siku. Unapomshinda shetani, tunapozungumza kumshinda shetani, tunamshinda kupitia nguvu za Mungu. Kuna watu huwa wanawekewa vizuizi ulimwengu wa roho, wasivuke wakaenda eneo lingine, wasivuke wasiende kwenye baraka zao. Shetani anatumia nguvu kuwazuia ulimwengu wa roho. Sasa akikukuta wewe Mpentekoste huna nguvu ya Mungu, unashangaa unaishi maisha ambayo sio ya kwako mpaka unazeeka. Unaishi maisha magonjwa mpaka unazeeka. Unaishi maisha ya ukataliwa mpaka unazeeka. Unaishi maisha ya kuonelewa na shetani na umaskini mpaka inaeleweka. Kwa nini? Kuna kizuizi ulimwengu wa roho kinakuzuia. Wacha wameikiweka kupitia nguvu zao. Na wewe uweze kuvuka hapo, lazima uwe na nguvu za Mungu. Sasa ndio hapo sasa huna nguvu za Mungu, nini kinatokea? Ndio unakuta umekaa pale pale. Kama roho za kishetani zimeweka nguvu zake ulimwengu wa roho, wewe huwezi kupigana kwa ulimwengu wa kimwili, na wewe unatakiwa uende ukapigana ulimwengu wa roho. Na ili uende kupigana ulimwengu wa roho, wewe ukuta uanguke, na wewe lazima kiroho uwe na nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zikiwa zimejaa ndani yako. Ukisema kwa jina la Yesu, ukuta unaanguka chini. Unakuta mtu anapiga hatua, anaenda kwenye kazi yake, anaenda kwenye uchumi wake, anaenda anamshinda shetani na maovu yake yote. Kuna watu wao wanafungiwa dhambi, nakwambia. Yaani wanafunga, yaani shetani anawafanya watende dhambi. Anaweka tu yale mapepo chafu, yaani mtoto wako anakuwa na tabia mbaya, ama umeona hata watu wanakushangaa. Waliingia kwa sababu ulikuwa huna nguvu za Mungu. Kwa nini nasema ujae nguvu za Roho Mtakatifu kila siku? Kwa maana kwamba kila siku endayo kwa Mungu uwe na kiu ya kujaa Roho Mtakatifu, ili nguvu za Mungu ziwe endelevu maisha yako yote. Sema muda tu umeenda, ningetafsiri kwa ukubwa zaidi hapo. Kabla shetani hajakuteka, huwa anazungumza kila siku hapo. Anachokifanyaga huwa anaanza kwanza kukudhoofisha kwenye ibada na Mungu. Maana najua ibada yako na Mungu ndiko matokeo yako wewe kuwa na nguvu za Mungu. Kama mtu alikuwa anapenda ibada, maana mtu akiwa na kiu ya kutaka nguvu za Roho Mtakatifu, anapenda ibada, anapenda neno la Mungu, anapenda mwalimu anapofundisha, na hata halali usingizi. Kwa nini? Moyoni mwake ana kiu, anataka tu nguvu za Mungu. Mikesha ataomba, atakesha, mifungo atafunga, kwa sababu anasikia kiu. Naogopa sana ukiwa umeondolewa kiu ya kumtafuta Mungu, ujue kabisa hii ni mbinu ya shetani. Kuna mahali anataka kuharibia.